Zilo nzuri, takabali ya Jabbari, iondoshe nuhusani kwenye hii Ramadhani, hayashime waumini tunganike kikweli. Nam, huu ni muqaddima fi fadli ta'limi alilmi wastimaihi, ni ubora wa kujifunza ilmu, lakini pia na kupenda vikao vya kusikiliza ilmu. Naam, ni Murshidul Awam. Hichi ni kitabu Murshidul Awam, kama ambavyo nimeombwa na baadhi ya wapenzi wa faida, basi tukijali khatwatun baada khatwa, kwa maana mabdai yake mpaka ila intihai, mwanzo mwisho, harfun baada harfin, najali bitafsiri maa almafahim insha Allah biauni almaula subhanahu wa ta'ala. Nam, i'lam ayuha al-akh, fahamu ndugu yangu, wafakani Allahu wa iyyaka li ta'atihi. Kwanza Mwenyezi Mungu aniwafikishe mimi pamoja nawe unayenisikiliza juu ya kuwa watiifu katika yale ambayo ni maamuri ama manhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, taa zake. Taa kwa maana ya kufanya mazuri, taa kwa maana ya kujiepusha na manhi, makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakafana na Mwenyezi Mungu atuepushe, atutosheze sisi na sharra isyani, na shari za wenye kumwasi Mwenyezi Mungu sisi, wala hiyo shari isije ikatufika, isije ikatughubika, tukawa ni katika minal khusrani mukhalafa, na wale wenye kwenda kinyume na amrihi na maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Enam taban, anasema al-Allama, lamma kanat al-a'mal al-khairiyya, pale tu yalipokuwa matendo yaliye mema, fi shahri Ramadhan, katika mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mudhaafa, matendo yaliyo kheri yanaongezwa ujira, mudhaafa, yanaongezwa ujira, sio fil ujuri, mudhaafa fil ujuri, yanaongezwa ujira, au ni matendo yaliyoziada katika ujira kila unapoyafanya ujira, lakini pia na thawabu. Basi ikiwa ndivyo, ahababtu an adhkura laka tarfan minha, nimependa nikupe sawa sehemu ya yale matendo ambayo ujira wake unakuwa mkubwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Adhkura laka tarfan, eneo dogo sana, sawa, mitaa midogo sana nitakayozunguka, sio minha, miongoni mwa hayo nitakayopita katika miondoko yake na mapito yake, sawa. Ni kadirasati ilmi, kama ambavyo panapatikana darsa mbalimbali za ilmu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ubora wake. Lakini kama haitoshi, wa sadaqa, sio na sadaka mbalimbali ambazo watu watazitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama haitoshi, wa tilawata alquran, lakini pia na kusoma Qur'ani, tilawati alquran, na kuisoma Qur'ani, wa dhikri wa dua, na kufanya adhkari mbalimbali, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na dua mbalimbali. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nari Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwi. Dua mbalimbali. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab, dua kama hizo. Ya tawwab tub alaina wasamihina fima janaina ya tawwab, dua kama hizo. Litamal biha, ili uweze kufanyia kazi, fi awqati, katika nyakati utakazokutana nazo hapo mbeleni. Ukiwa na muda, basi wakati ni leo, wakati ni sasa. Alfadhila, nyakati zilizo bora kabisa, Tarikan, awe ni mtu mwenye kuacha kula khasisin, kila yaliye mabaya. Kula khasisin, awe mtu ni mwenye kuacha kila aliyekuwa mabaya. Mimma, katika mambo ambayo yuaddi ila ghadabillah, ila ghadabi maulaka, yanayopelekea kwenda kuiamsha hasira ya Mwenyezi Mungu. Yuaddi, katika mambo yanayopelekea ila ghadabi maulaka, kwenda kukasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi badala yake awe ni mtu mushtaghilan bitaati, ajishughulishe na mazuri na ajiepushe na mabaya. Taa ni mambo mazuri, taa ni kujikataza na mabaya, ndio taa. Kwa hiyo mushtaghilan, badala yake aache kula khasisi, alafu awe ni mushtaghilan bismil fa'il, sawa, kama alivyosema tarikan bismil fa'il, mwenye ni sifa ya mtu, sawa. Tarik ni mtu mwenye kuacha, mustaghila ni mtu mwenye kujishughulisha bitaatihi, kwa taa zake Mwenyezi Mungu. Bihaithu, iwe sasa bihaithu la yamdhi alayka lahdha, kiasi ambako hapapiti sehemu na sehemu ya muda wowote fi hadha shari, katika mwezi huu, illa walaka fiha taa, isipokuwa utakuwa ndani ya taa, ndani ya taa. Sasa waqif bil i'tab, simama kwa mazingatio katika maeneo hayo. Waludh bidhaka aljinan, kisha utapata kupitia hayo, sawa, aljinani, pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Asa ayaftah laka, huenda Mwenyezi Mungu akafungulia. Na asa liltahqiqi, si kwa maana ya laala, Mwenyezi Mungu atakufungulia wewe albaba, mlango, fatuktaba min alahbabi, ukaandikwa katika miongoni mwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataanisu biladhidhi, na kisha ukaliwazika kwa yale yaliokuwa mazuri. Wa anna ila rabbika almuntaha, na hakika kwa Mola wako ndiko kwenye mafikio, ndiko kwenye umwishilio wa mambo yote. Fa aqulu min al-amali almatluba, sawa,